Mtazamaji, tungali tukiangazia miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano tangu ilipoingia madarakani, Gabriel, na leo tunatazama sekta ya kilimo na katika mikoa ambayo imepiga hatua kubwa, ama ninaweza nikasema imefanya mapinduzi katika kilimo ni mkoa wa Kigoma, hususan katika kilimo cha umwagiliaji, lakini vile vile katika kuendeleza lile zao la chikichi.
Zao la mchikichi ni zao lenye historia kubwa zaidi katika mkoa wa Kigoma, na unapoongelea
Na lilikuwa linaelekea kufa, lakini ndani ya miaka hii minne mambo yamekuwa mazuri.
Kunatajwa yako mengi yaliyofanya zoezi hili, zao hili kuamka. Sasa tuangalie katika hii sehemu hapa fupi ya mahojiano ya mwandishi wetu na mkuu wa mkoa Ndio.
wa Kigoma.
Kigoma ni kati ya mikoa ambayo unapozungumzia hali ya hewa huwezi kuisahau kwa sababu ni kati ya mikoa ambayo haina historia kabisa ya kupata njaa katika nchi hii. Ehe, kwenye kilimo nini kimefanyika katika miaka hii minne?
Tumeongeza eneo la vipando kwa maana ya maeneo yanayolimwa sasa ni makubwa zaidi ukilinganisha na miaka hiyo iliyopita.
Ndio.
Na hili limetokea hasa katika wilaya ya Uvinza kutokana na ujio wa ndugu zetu ambao walikuja kutoka mikoa ya jirani ya Shinyanga, Geita na pengine Tabora. Kwa mfano kwenye kilimo cha pamba kwa mwaka huu tu tumepanda kuwa miongoni mwa mikoa inayoheshimika kwa uzalishaji wa pamba. Sasa hivi kwa mfano ikiitwa mikutano ya wakuu wa mikoa walimaji wa pamba, mimi hawawezi kuniacha. Huko nyuma ilikuwa ninakwenda kwa heshima tu, lakini sasa hivi nakwenda kwa nafasi stahiki.
Kwamba na wewe unalima pamba.
Tunalima pamba na hadi juzi pamba yote ukiondoa kilo 260 haijasafirishwa kwenda kwa hao wanunuzi.
Kigoma ina zao kongwe, ili zao la mchikichi hili. Nalo likoje?
Zao la mchikichi kwa hatua tuliofikia ni hatua nzuri. Wananchi wamehamasishwa, wananchi wako tayari, tunayo maeneo ya kutosha. Changamoto ambayo tunaendelea nayo ni miche. Hivi sasa vituo mbalimbali vinazalisha na kuotesha miche, na tunatarajia ifikapo katikati ya mwakani miche hii itakuwa tayari kuwekwa kwenye mashamba. Sasa hivi viko vitalu Jeshi la Kujenga Taifa Bulombora, viko kwenye kituo chetu cha utafiti wa mchikichi Tanzania Kihinga, so magereza zote mbili, lakini vile vile halmashauri nazo zimechukua hilo jukumu, lakini kituo chetu cha uzalishaji wa mbegu nacho kinaotesha miche. Tunatarajia si chini ya miche kukaribia milioni 10 katika kipindi hiki cha katikati itakuwa tayari kwa ajili ya kupandwa.
Basi nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelezo hayo, na mimi ni mtazamaji utakuwa umepata mengi sana kuhusiana na nini kimefanyika katika kipindi cha miaka 4 mkoani Kigoma. Kigoma ni kati ya mikoa ambayo haina historia kabisa ya kuwa na njaa toka nchi inapata uhuru.
Asante sana Egidius Audax. Mtazamaji, hayo ni ya huko mkoani Kigoma, na bado tungali tukiangazia miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano madarakani, na leo jicho letu linaangazia sekta ya kilimo, na hapa studio tumemwalika Audax Rukonge ambaye yeye ni mkurugenzi wa ANSAF, na ANSAF ile ni jukwaa la wadau wa kilimo wasio wa kiserikali. Karibu sana katika studio zetu za TBC.
Asante sana.
Mkiwa ni wadau wakubwa katika sekta hii ya kilimo, ipi ni tathmini yako unapoiangalia sekta ya kilimo ndani ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano?
Labda kwa kuanzia tu na kile ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amemaliza kukiongelea, sekta ya michikichi, zao la michikichi ni zao mojawapo ambalo linatupatia pia mafuta ya kula, na tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani kumekuwa na msukumo mkubwa sana kuhusiana na kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha Mafuta ya kula ya ndani. Kwa mwaka jana tumeona kuongezwa kwa tozo kwa mafuta ghafi yanayoingizwa hapa nchini kama mojawapo ya jitihada ya kuhakikisha kwamba sisi wa Tanzania tunazalisha mazao kama alizeti ya kutosha, lakini wakati huo serikali pia imeondoa baadhi ya kodi na hasa kuondoa VAT kwa wawekezaji wa ndani ambao wanalenga kuwekeza kwenye sekta ya usindikaji wa mafuta ya kula. Kwa hiyo ni mojawapo ya jitihada ambazo tumeziona. Lakini zaidi ya hapo pia mkoa kama Kigoma ambao uko mbali sana kutoka bandari ya Dar es Salaam, tunaona sasa jitihada hasa hasa za kusapoti sekta ya kilimo zinakuja kwenye uboreshaji wa miundombinu, hasa hasa tukianzia na bandari, tukianzia pia na reli ya SGR pamoja na miundombinu mingine, kwa sababu tunajua mfano kuingiza mfuko wa mbolea kutoka nje ya nchi mpaka bandarini hapa ni elfu labda 42 48, lakini mfuko ukifika Tabora au Kigoma unaenda mpaka 80,000 na wakati mwingine hata 100,000. Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu hii utachangia sana sana hasa kupunguza gharama kwenye sekta ya kilimo, na hivyo tutapata matokeo yaliyo mazuri zaidi. Kingine ambacho tumekiona kwenye serikali hii ya awamu ya tano ni hivi karibuni pia serikali ilifanya maamuzi makubwa ya kurudisha mapoli tengefu karibu 14 kwenye serikali za vijiji, na huko utaona kwamba wanaoenda kufaidika ni kina nani? Ni wafugaji pamoja na wakulima. Kwa hiyo unaweza kuona msukumo mkubwa sana ambao umekuwepo pia kwenye sekta ya kilimo, unaenda pia na kujenga mazingira rafiki kwa wawekezaji. Wawekezaji nikiwa na maana wakulima wa kawaida, wakulima wa kati na wale wakubwa. Na ninaposema wakulima na maana pia wavuvi pamoja na wafugaji kwa ujumla wake. Tumeona serikali imeondoa tozo nyingi kuanzia bajeti ya 2017 18, 18 19 na hii ya 19 na 20. Tozo nyingi zimeondolewa katika hali ya kujenga mazingira rafiki ili watu wawekeze waweze kupata tija, kuongeza tija na kupata faida nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaona hasa hasa kuna msukumo mkubwa sana kwa serikali hii ya awamu ya tano, na haya ni matokeo yaliyo makubwa zaidi, na hata hatujasikia tena masuala ya kwamba tuna wilaya kadhaa zina njaa kama ambavyo pengine miaka ya nyuma tumekuwa nayo. Na kingine ambacho tunakiona sasa, msukumo wa hivi karibuni wa serikali ni kuleta ufahamu miongoni hasa mwa wadau kwamba sekta ya kilimo ni sekta ya biashara kama zilizo nyingine. Kwa hiyo wakulima walime kibiashara, lakini pia watafute masoko wanakotaka wao wenyewe ili waweze kuuza na kupata faida. Na nadhani huu ni msukumo mpya ambao kila Mtanzania mpenda maendeleo anapaswa kupigia chapuo.
Tangu nchi ilipopata uhuru, msisitizo umekuwa ni kwenye kilimo, kilimo, na kumekuwa na kauli mbiu mbalimbali, kilimo cha kufa na kupona, tumeona kilimo kwanza na mambo kadha wa kadha. Pengine mambo yote haya yana tija kwa mkulima?
Mambo haya yote yana tija kwa mkulima, isipokuwa tu nadhani changamoto ni ule uendelevu wa baadhi ya hizi kampeni, na tunatamani msukumo ambao tumekuwa nao huu sasa kama pengine utaendelea kuchangia kwenye hii kauli za nyuma pale za kilimo, kilimo kwanza na msukumo mwingine ambao zile za zamani za siasa ni kilimo na nyinginezo zitaweza kusukuma zaidi, lakini kauli ni kitu kimoja na utekelezaji ni kitu kingine. Kwa hiyo tunatamani sasa msukumo ambao uko sasa wako, okay, tunasema hapa kazi tu, lakini msukumo wa kazi kazi kazi, na ina maana kwamba pia kilimo kilimo, kwa sababu ndio taaluma yako kama mkulima, kama mfugaji, kama mvuvi, na bila shaka hivi vyote vinapaswa kupigiwa chapuo na makofi kwa ajili tunayoyaona.
Wakati tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo haya, hivi karibuni nafikiri kwenye mwezi Juni mlikuja na mapendekezo kama 8 hivi, mkitaka yaboreshwe katika sera ya kilimo. Nini hasa mlikuwa mnalenga ama nini mlikuwa mnataka kukiona?
Baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunayalenga ni kwamba msisitizo wa kuimarisha taasisi za wafugaji, taasisi za wakulima, taasisi za wavuvi, vyama vya ushirika. Na tunadhani hili ni eneo mojawapo ambalo kama tukitaka kuwa washindani na kutaka pia kupeleka bidhaa nyingi sokoni, lazima pia tujifunze kufanya kwa pamoja, ili pia hata wale wanaotoa huduma waje watukute tukiwa kama kundi. Kwa hiyo ni kitu kimojawapo ambao tulikuwa tunakipendekeza kwa serikali kwamba ni lazima iangalie namna gani wanatenga rasilimali kusaidia vyama vya ushirika na vyama vya wakulima. Lakini eneo jingine pia ni kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Kwa maana kwa sasa mazao jamii ya nafaka tunapoteza kati ya asilimia 30 mpaka 40, mazao ya mboga mboga wakati mwingine mpaka asilimia 50, mazao mengine pengine ya baharini inaenda mpaka asilimia 80 kulingana na upatikanaji wa miundombinu hasa hasa nishati. Kwa pendekezo letu ilikuwa ni kwamba ni lazima tujifunze kuwekeza kwenye teknolojia ambayo itasaidia kupunguza Upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Na pendekezo jingine ambalo tulikuwa tunaliangalia hasa hasa ni uimarishaji wa huduma za ugani kama mojawapo ya muhimili unaochangia kwenye masuala yanayohusiana na tija. Kwa maana kwa sasa ndio tunayo sera ya kusema kijiji kimoja mgani mmoja, lakini tunadhani hii sera ni elusive, yani ni ngumu sana kuifikia. Kwa kuna haja pengine ya kuwa bunifu na kuimarisha matumizi ya teknolojia.
Nakushukuru sana, najua yapo mengi ya kuzungumza, lakini wakati si rafiki sana.
Asante sana. Nashukuru.